Muungano wa Eagle ukiongozwa na mgombea wake wa urais Peter Kenneth walikuwa katika kaunti ya Meru kujipigia debe. Huku akiandamana na mgombea mwenza wake Ronnie Osumba, Kenneth aliwahakikishia wananchi kuwa ana uwezo wa kuunganisha jamii zote nchini. Pia aliwarai wananchi kuwachagua wagombeaji wengine wa muungano huo.
Mimi nimesema sina sera za ukabila, mimi niko na nafasi bora kuunganisha jamii zote.
James Ole Kiyiapi na mgombea mwenza wake Winnie Kinyua walikuwa katika maeneo ya Migori, Rongo na Kuria na wamepuuzilia mbali matokeo ya kura ya maoni. Kiyiapi amesema kwamba ana matumaini ya kuibuka mshindi na amemtaka mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia kujiuzulu kufuatia madai yanayomkabili.
Don't you know that I'm a serious fellow? Is there any other of these candidates who is serious than Ole Kiyiapi? Sasa wananiogopa wote. Sikia, wananiogopa kwa sababu kila siku wanapatia watu pesa waniwekee 0.0.
Naye Musalia Mudavadi wa muungano wa Amani amewataka Wakenya kuwa waangalifu ili wasichague viongozi ambao wana sifa mbaya. Pia amezitaka idara zote za serikali kufanya kazi bila kuingiliwa, haswa wakati huu uchaguzi mkuu unapokaribia.
Na tena tunasema tunataka tuwe na proper wale ambao wanafanya kazi kule Nairobi na Chief Justice na wengine. Tunasema tafadhali, let everybody be secure in this country. Let all organs operate independently in accordance with the Constitution.
Alikuwa akiongea katika maeneo ya Pokot Magharibi alipopeleka kampeni zake na hakusita kupuuzilia mbali matokeo ya kura ya maoni. Michael Migwi, Citizen Nipashe.